Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022. Mheshimiwa 2022. Mheshimiwa Spika, kwanza ni shukuru sana michango ya waheshimiwa wabunge ambao mmechangia kwa kuzungumza na kwa maandishi. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa David Kihenzile, Mheshimiwa Deo Mwanyika, Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, Mheshimiwa Haji Mlenge, Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Naibu Waziri Exaud Kihage kwa michango yenu mizuri. Lakini niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa namna ambavyo mmeshiriki mjadala huu. Mheshimiwa Spika, Wizara tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha mswada huu. Na Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, swala la kutunga sheria ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na miswada mbalimbali kwa lengo la kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Mheshimiwa Spika, naishukuru tena Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kwa ushirikiano na serikali imezingatia maoni yaliyotolewa na kamati kwa kiasi kikubwa. Naomba nichangie kwa kutoa maelezo kwa baadhi ya hoja kama ifuatavyo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika mjadala wa mswada huu kulikuwa kuna hitaji la kuzungumza kama mswada huu umezingatia utekelezaji wa blueprint. Mheshimiwa Spika, ukiangalia maudhui katika blueprint, malengo ya serikali ni kuondoa urasimu, lakini vile vile kufanya maboresho ya sheria mbalimbali ili kuweza kuvutia uwekezaji na biashara na kulinda biashara ambazo tayari tunazo ndani ya nchi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, ukiangalia maudhui ya mswada huu yamelenga kulinda na kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mswada huu ni sehemu ya kutekeleza blueprint. Kwa hiyo ningependa niondoe wasiwasi waheshimiwa wabunge, blueprint ni comprehensive na serikali inaendelea kufanya kila aina ya jitihada za kisera, kisheria na kikanuni kuhakikisha tunaendelea kutekeleza blueprint. Kwa hiyo huu ni mwendelezo na mswada huu unaenda kutekeleza hilo. Mheshimiwa Spika, pia kulikuwa kuna konsani ya jina kwamba jina likiwa linavutia, yani jina by itself linaweza likavutia uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nilipenda niwaondoe wasiwasi pia kwenye swala la jina. Ukiangalia kwenye literature, wawekezaji kwenye nchi yoyote wanaangalia nini? Sio jina as such kama jina la kituo, kwa mfano Tanzania Investment Center, bali wawekezaji kabla hawajaenda kuwekeza kwenye nchi yoyote wanaangalia masuala mbalimbali. Kwanza, uwepo wa amani katika hiyo nchi, na Tanzania tunajivunia, Tanzania ni nchi, ni kisima cha amani. Kwa hiyo hiyo nayo ni fakta ya kuvutia uwekezaji, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile wawekezaji huwa wanaangalia uwepo wa rasilimali watu au workforce. Je, ni competitive? Ukiangalia unit labor cost ya kutengeneza bidhaa fulani ukilinganisha na nchi nyingine, je, nchi yako ina compete katika hilo? Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuwekeza katika elimu, tunaendelea kuwekeza katika vyuo vya ufundi stadi ili kuandaa watu wetu waweze kuwa competitive ili iwe ni sehemu ya kuvutia uwekezaji. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, wawekezaji huwa wanaangalia predictability, yaani sera zako zinatabirika kiasi gani, sheria, lakini vile vile hata siasa. Nchi ambazo zina machafuko au Amani haina uhakika, ni ya kutabiri, yani haitabiriki. Ina maana nchi hiyo haiwezi kuvutia uwekezaji. Lakini yote haya mnaona ni namna gani nchi yetu tuko competitive, kwa sababu yote haya ninayoyataja, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa Wabunge, nchi yetu tuna kila sababu ya kujivunia na kuwa na confidence kwamba tunaweza kuvutia uwekezaji, na sana sana inabidi tujikite kwenye swala ambalo hata kwenye michango ya waheshimiwa wabunge, na hili jambo nadhani tunahitaji muda wa kutosha kutoa elimu kwa jamii, swala la mindset. Hatuwezi kufanya na kutegemea kwamba tutatunga sheria ambayo itakuwa ni silver bullet ya kila kitu. Kama ni urasimu, ipo sehemu sheria inaweza ikapunguza urasimu, lakini ipo asilimia kubwa ya kupunguza urasimu kwa kubadilisha fikra za sisi wenyewe kama Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu, kwenye swala la mindset change, sisi wote kama viongozi tuna jukumu la kuendelea kusaidia jamii yetu kuwa na mindset ambayo ni facilitative badala ya kuwa frustrating. Hata kwenye utumishi wa umma vile vile, kuvutia uwekezaji, kuvutia biashara, mindset ya kudhibiti, yani regulatory ni mindset ambayo inatuchelewesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, kwenye hili tuendelee kushirikiana ili tuweze kuwa na fikra chanya ya sisi viongozi wa utumishi wa umma na kuendelea kuelimisha na kuwa na mikakati ya kuhakikisha tunakuwa na mindset sahihi ya kuweza kuvutia uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, wawekezaji pia huwa wanaangalia fiscal structure au fiscal regime ya nchi ikoje kwenye upande wa kodi, kwa maana ya tax payments regime ikoje, na hata non-tax payments upande wa halmashauri zetu, zile tozo na non-tax charges ambazo halmashauri zetu zinatoza, wawekezaji wanaangalia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika kujibu masuala ambayo yamejitokeza, Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuondoa wasiwasi wa waheshimiwa wabunge. Tumeleta mswada huu unalenga kuwa ni sheria bora zaidi kuliko ile ya mwaka 1997. Na swala la jina, kwa mfano, kuna mheshimiwa mbunge alisema kwamba, na nimelielezea wawekezaji wanaangalia nini, lakini ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, mwaka 90 tulikuwa tuna sheria inaitwa The National Investment kwenye mabano Promotion and Protection Act 1990. Unaona ni jina refu, lakini malengo yalilenga kutibu kile ambacho pia tumekichangia hapa kwamba tuweke protection kwenye sheria, kwenye jina, lakini pia tuweke promotion. Lakini mwaka 1997 tulifanya marekebisho ya sheria hii ambayo leo hii pia tumeiboresha, na sheria hiyo imebadilishwa mara nyingi ili kuifanyia maboresho. Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Spika kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba kikubwa ni maudhui yaliyopo kwenye sheria, lakini sio jina limebeba uvutiaji kiasi gani. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, mswada huu utakuwa sheria bora kwa kuwa umebeba matarajio ya wananchi wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, mswada huu unalenga kuwa sheria itakayoboresha mifumo ya kitaasisi. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya kwamba sheria hii kwa nini haija include sekta za madini, gesi asili na extractive industry kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia nchi zote resource rich countries huwa zinakuwa na tax regime inayojitegemea kwenye usimamiaji wa extractive industries. Na sisi Tanzania sio kwamba ni tuko peke yetu. Benchmark nchi zote ambazo zina utajiri wa madini, zina utajiri wa gesi asili, huwa zina a different tax regime kwa ajili ya kusimamia sekta hizi. Lakini sheria hii haizuii kituo kuwa facilitative hata kwenye uwekezaji ambao uko kwenye hizo sekta. Kwa hiyo hilo pia Mheshimiwa Spika, ningependa kuondolea wasiwasi waheshimiwa wabunge. Lakini vile vile kulikuwa kuna hoja kwamba kwa nini sekta binafsi kusiwe na mjumbe. Mheshimiwa Spika, Ukiangalia muundo wa serikali, serikali muda wote huwa inashirikiana na Tanzania Private Sector Foundation, ipo Tanzania National Business Council, kuna Tanzania Chamber of Commerce Industry Association. Kwa hiyo pamoja na maboresho ya sheria hii, Mheshimiwa Spika, bado serikali itakuwa inawajibika na inalazimika kushirikiana na taasisi hizi za sekta binafsi kuhakikisha tunashirikiana katika kuweka mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, lingine ambayo ningependa kuhakikishia wewe pamoja na bunge lako tukufu kwenye upande wa kanuni.
Dakika 2, malizia mheshimiwa, dakika 2.
Kwenye upande wa kanuni, Mheshimiwa Spika, sheria yenyewe inalenga kuwa facilitative. Nitashangaa sana kwamba sisi ambao tumeleta sheria hii iwe facilitative kwenye uwekezaji na ufanyaji biashara, tunakuwa wenyewe tunaunda kanuni ambayo itatufunga governor. Kwa Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, ningependa kuwaondolea wasiwasi. Kanuni ambazo tutazitunga ni kwa ajili ya kusaidia na kuipa nguvu sheria hii iweze kufacilitate uwekezaji hapa nchini. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nimalizie na swala la mtaji threshold ya serikali imezingatia kuwawezesha Watanzania wenzetu kuwa sehemu ya kunufaika na hivi vivutio. Ndio maana masharti yametoka hitaji la dola 100,000 kuwa dola 50,000. Lakini hii haimaanishi kwamba kila atakayetaka kufanya biashara anazuiwa kufanya biashara. Sheria hii imelenga wale ambao watakuwa wako kwenye, wamekuwa wanahitaji incentives za kituo, basi waweze kunufaika, na ndio maana serikali imeona ni vyema kushusha kutoka dola 100,000 mpaka kwenda dola 50,000. Lakini zipo sheria mbalimbali ambazo zitaendelea kusaidia wafanyabiashara wadogo sana, wadogo, wakubwa waendelee kufanya shughuli zao za biashara na kuweka mazingira ya kuwasaidia wakue, na watakapofika kwenye uhitaji wa kwenda TIC, basi sheria hii itakuwepo, na ndio maana sheria imezingatia swala la Watanzania ambao kipindi cha nyuma sheria ya mwaka 97 ilikuwa mpaka uwe na dola 100,000, lakini sasa imeshusha kuwa dola 50,000. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba nitoe hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa nimuite Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari.